Angelica, nini Mungu amekufanyia mahali hapa kwa Nabii Joshua?
Yaani Mungu amenitendea jambo moja kubwa sana.
Jambo gani hilo?
Mume wangu mimi alikuwa anavuta sigara kupita kiasi.
Ikawaje?
Kabla ni ajala ugali lazima avute sigara. Akishamaliza lazima avute sigara. Lakini kuna siku baba alikuwa redioni. Wakati anaongea redioni anasema kwamba leo lazima wale wanaovuta sigara hata kama wanakuja kanisani, leo lazima waende wakaache. Mume wangu alikuwa hayupo, ila mimi nimeweka imani nikasema kwa sababu huyu ni mume wangu na sipendezewi na hiki kitu anachokifanya. Mume wangu mimi mpaka leo ameacha sigara kule shamba ambako anakofanya kazi. Wenzie wanampa sigara anafanya kuzikusanya. Alivyokuja kurudi akarudi karibuni na pakti kama tatu. Amenikabidhi, ananiambia nenda kazitupe.
Ameacha kabisa.
Mpaka leo hii havuti sigara, anakwambia akiziona zinanuka.
Haleluya!
Namshukuru Mungu na ninasema hata wale walevi au mtu anavuta sana sigara asikate tamaa, aje kwa Nabii Joshua, anaponya kila kitu. Ukiwa na imani kila jambo linatoweka.
Amina, Mungu akubariki.